Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mambo vipi bwana, asante kwa kuendelea kuifuatilia Mino TV. Mimi naitwa Nondo Official. By the way, leo kwenye exclusive interview niko na mzee Mtumbadi mwenyewe anaita MAFEELING. Yo MAFEELING. Hivi AK yako nani?
Yangu Ego, wanapenda kuniita Ego.
Why ikawa Ego?
Unajua Ego ni ana vision, Ego anaweza yani Ego anaonaga mbali sana. Unajua ndio maana nimejiita Ego. Alafu Ego waga anapenda kuruka na wenzake. Waga anapenda kuruka peke yake. Yaani Ego waga anakuwa na umoja, alafu Ego pia ni mtu ambaye ana vision sana, anaona mbali sana. Kitu anaweza akakifanya sasa hivi lakini akaona kitavyokuja kutokea mbeleni. Hiyo ndio maana halisi ya Ego. Ndio maana nimejiita Ego. Mimi ukija nyumbani kwangu utakuta picha za Ego nyingi sana. Nampenda sana Ego.
Kwa hiyo hiyo AK ni wewe ndio ulijipa au ni AK umepewa na wana?
Of course kila kitu wana create watu unajua. Sometimes nafanya vitu au sometimes nikikaa na watu nashauriana nao hivyo. Utakuta zile zile unapokuwa na washauri wananiambia, ah, mwanangu na vision unajua nini kama Ego unajua, nikaona yes, kumbe ninafaa. Kwa mwisho siku hivyo jina limekuwa kubwa. Kwa hiyo yangu mimi ni Ego. Ego, Ego, yes.
Unajivunia kuwa producer?
Yes, of course, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani tokea niko najitafuta kuwa producer. Nilikuwa msanii before. Lakini baadaye nilivyoona kwamba usanii una mambo mengi, nikaona kwa nini sijikipe kwenye masuala ya production, producer zaidi. Kwa hiyo hivyo nikajikuta kwenye producer, nikawa naupenda zaidi kuliko navyoimba. Of course, nikajua yani na so proud kwa kitu ambacho nakifanya of course.
Tuseme kwamba 2023 ndio mwaka ambao umejipata total.
Naweza nikasema sio sana. Sio sana, lakini nilikofika pia ni hatua kubwa sana. Yes, naweza sema sio sana kwa sababu matarajio yangu na matamanio yangu ni makubwa zaidi tofauti na hapa watu wanavyokuwa wananiona. Ila feedback nzuri utazipata 2024 kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda ndio the way watu wanakuwa wanauona ukubwa wangu na kazi ninayoifanya na kila kitu. Kwa bado sijaridhika, ndio maana tunapambana, tunakesha sana, yes.
Hivi huwa inatokeaga kwamba ngoma moja inakuwa na zile jingo za producer wawili? Inaweza ikaanza MAFEELING Records lakini ikaisha ka Mixlizer. Kwa nini inakuwa iko hivyo?
Of course kwenye muziki lazima tu tunashirikiana. Yaani hakuna ambaye ni perfect. Unajua kuna mwingine anajua kuproduce, kupanga beat, kufanya kila kitu, lakini kuna mwingine kazi yake ni kufanya mixing muziki usikike vizuri. Sio kwamba tunashindwa kufanya, lakini tunapenda kugawana kazi, majukumu ili tupate kitu kizuri. Using'ang'anie kile kitu ukifanye. Sasa hivi sio kama karne za zamani ndio walikuwa wanafanya kitu, kila kitu anafanya producer. Lakini sasa hivi tunashirikiana. Unaweza kukuta hata project nimeifanya mimi inakuja kutoka unasikia jingo ya MAFEELING, lakini wewe kuna maproducer wanne watano wameshiriki kwenye idea, wengine kaongezea kitu, mwingine kafanya hivi, mpaka mwingine kuja kufanya mixing. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kusapotiana kama maproducer. Unaona hivyo, na hakuna kitu kibaya of course. Yes.
Moja ya maswali ambayo mashabiki wengi wanajiuliza nowadays, wanajiuliza je, MAFEELING ndio official producer wa Kings Music Record kwa sasa?
Mimi nafanya kazi na msanii yoyote. Siko chini ya mtu yoyote na sina management, yani niko mimi kama mimi. Sasa naelewa. Kwa hiyo mimi nafanya kazi na msanii aina yoyote. Ikija ikafikia stage labda niko under mtu fulani nitaongea, lakini kwa sasa hivi nafanya kazi na mtu aina yoyote na nafanya kazi na msanii aina yoyote, sichagui. Kwa hiyo siwezi nikasema niko chini ya Kingsley, ila niko pale nafanya kazi zao na kazi producer, na pale anaingia kila producer. Ukiwa na session yako unaenda unaua hivyo. Kwa hiyo siko chini, siko under Kings mimi. Yes.
Labda kuna watu wanatamani kujua muonekano wa studio za Kings Music kwa ndani ziko vipi?
Studio za Kings I ni kali sana, ni nzuri na of course wamejitahidi kwa nafasi kubwa sana. Unajua nimezunguka kwenye mastudio mengi, lakini ile studio siongei unafiki. Ile ni studio. Yaani jinsi ilivyoipangilia, mle ndani ukiingia, yani vitu vyake vile expensive, yani kifupi Kings wamejipanga na studio nzuri sana. Siongei kwa sababu nafanya pale kazi na hapa sifa zao, kwa sababu mwenyewe kesho kutwa nitazindua ofisi yangu mpya. Kwa hiyo lakini ubora wa pale na uona, kwa sababu nitembea kwenye mastudio mengi, lakini ubora wa pale say big up sana.
Kama okay, umetuambia hapo una plan ya kuzindua studio zako. Just tuseme kama ALIKIBA akikuhitaji hivi akisema MAFEELING una kitu, just stay hapa, kula mkataba, inakuwaje?
Siwezi. Siwezi kwa sababu nimekwambia sihitaji kuwa under mtu fulani. Napenda nifanye kazi niwe free na kila kazi, japokuwa pale Kings hakufanyi kwamba hakulimit usifanye kazi na mtu fulani, unafanya kazi na mtu yoyote, msanii na yoyote. Lakini kwa upande wangu mimi siwezi kuwa chini ya mtu yoyote, ila ikija kwenye business tutafanya business. Yes, lakini kwa under hapana. Kwa sasa bado sijafikiria. Yes.
Katika pitapita zangu kwenye kurasa zako za mitandao ya kijamii leo nimekuta umeandika kitu fulani hivi.
Uliandika nilichogundua watu wanataka mziki mzuri sio makelele. Save the date. Ukasema tarehe 15 Disemba, ukawatagi Kings Music Record. Ukaandika tarehe 15 Disemba hiyo hiyo Sutibega underscore. Ukasema tarehe 18 Disemba Kings Music Records. Alafu ukasema tarehe 20 ukaweka dot dot dot, alafu ukaandika hapa, naona ulikuwa unamaanisha featuring Nigeria. Naona bendera Nigeria hapa. Mafeeling Pro 2023, Let Us Meet 2024. Natamani kwanza tuanzie hapa kwenye nilichokigundua watu wanataka mziki mzuri sio makelele. Akina nani wanapiga kelele MAFEELING?
Unajua of course kweli kuna muda watu wanataka mziki mzuri, sio makelele, yani sio kila ukipita. Ndio maana ukiangalia ama piano ambazo wanatengeneza wengine na wanaotengeneza wengine ni tofauti. Let's say kwa mfano Kings ukisikiliza ama piano zao ni ama piano ambao ni mziki unasikilizika. Yani sio kelele, ni mziki ambao mtu una enjoy, una bongo flavor, una kila kitu ndani yake. Huo ndio mziki ambao unahitajika. Hata kuja kusikiza nyimbo ambayo nimefanya ile ya Abdukiba, ALIKIBA na VANILLAH ni ya piano, afro piano, lakini ukisikiliza una ubongo flavor, ni unausikiliza, una enjoy, unasikiliza. Sasa watu wataki makelele, ngungungani, mambo mengi, no. Kuna muda watu wataka wa refresh mind, wapate nyimbo ambao wanaweza kaimbia na mpenzi wao, watu wao, sijui na kwenye moment tofauti tofauti, sio kila nyimbo tu no, yani inahitajika fulani hivi. Kwa hiyo nimeona hicho kitu ni kitu ambacho kimemiss kwenye soko letu sasa hivi la biashara wa Tanzania. Ndio maana nimesema watu sasa hivi wanahitaji muziki mzuri. Na mimi pia nipo kwa ajili ya muziki mzuri. Kwa tarehe 15 nitaelekeza maproducer wenzangu pamoja na wasanii wengine namna gani muziki mzuri unavyotakiwa utengenezwe.
Tarehe 15 Disemba.
Yes, naanza tarehe 15 Disemba ambao ni project ya Kings Music Record Label. Na nimefanya, lakini na of course watu washaeka wazi. Ukipitia pita kama unapita kwenye page za Kings washakuambia kwamba tarehe 15 nani anaachia nyimbo na nani. Ni featuring kati ya Kings Music na African Presence Label. Hiyo project nimeisimamia mimi mwenyewe, nimefanya mimi mwenyewe. Sasa ile ni Bongo Flava pure, ukisikiliza unaona kweli kuna watu wanahitaji muziki mzuri ndio kama ule. Na huwa sibahatishi, umeona mfano mzuri ya VANILLAH na B2K nimewatengenezea muziki mzuri na umeenda kwamba watu wanamisi muziki mzuri, sio kila mtu anataka makelele tu. No, kuna muda bitu relax.
Kwa 15 hiyo ni Kings Music project hiyo ambayo inakuja featuring, lakini Sutibega pia hiyo hiyo 15. Sasa sijui ndo unaenda kutangazwa kuwa brand ambassador wa Sutibega au ndo siku hiyo utatokea na suti fulani hivi amazing au itakuwaje?
Sutibega, kwa Sutibega ni kuna Sutibega Entertainment inayohusika na masuala ya entertainment. And then Sutibega ni my brother, unajua eh. Kwa naweza nikatokea na suti, naweza nikatokea na nini, lakini tarehe 15 pia ana jambo lake. Kwenye huu muziki mzuri ambao unauzungumzia, tarehe 15 pia yeye anahusika. Ana launch msanii wake mpya. Umeona, ambaye anaimba vizuri, anafanya vitu vizuri pia na anaimba na alishai kuimba. Ana kipaji sana. Tarehe 15 ndo anamzindua. Kwa ndio maana nimesema tarehe 15 pia kuna muziki mzuri. Sutibega anamzindua msanii wake pale. Na Watanzania mpe nafasi, wataenjoy, yes.
Na tarehe 18 tena, tarehe 18 Disemba Kings Music.
Tarehe 18 hapo kuna msanii ambaye Watanzania wengi sana walimiss kutoka Kings. Hajafanya project kwa muda mrefu sana, watu wakauliza, oh jamaa mbona upo kimya nini nini. Mimi nimemfumulia bonge la ngoma ambalo linakuja kumfungulia tena ukurasa mpya 2024. Namfungia mwaka na unamfungulia mwaka vizuri kwa heshima kwa kazi ambayo nimemfanyia K2GA. Yes, K.
20 Disemba featuring Nigeria.
Hiyo undercover. Hiyo iko chini kwa sababu pia sijafanya na msanii wa Kings, ni msanii kutoka upande mwingine, lakini amemshirikisha jamaa mmoja kutoka Nigeria.
Kiba akatuambia 22 tena kuna jambo.
Yes, ana majambo yake mengi. Je, Kiba sasa hivi kachangamka, eh? Hataki kupoa, anataka aonyeshe watu kwamba muziki unaenda vipi. Na of course ndio kitu ambacho Tanzania wanapenda. Sio kwamba kuna kipindi ALIKIBA alikuwa anatoa nyimbo moja kwa mwaka, anakausha, lakini sasa hivi watu wanaenjoy muziki. Yaani anatoa, anafanya kweli game limechangamka. Na kweli anafanya muziki unachangamka kwa ukubwa sana. Kwa hiyo ana deserve kutoa mwaka nyimbo, kutoa nyimbo tarehe 22 ana deserve. Yes, yeah.
MAFEELING kuna story huko mitaani kwamba ALIKIBA ana plani za kuja kuzindua radio na TV. Hivi wewe mtu ambaye unakuwa na time pale mara kwa mara mnapiga story, ushawahi kumsikia King labda akilidokeza hili?
Of course mi niko pale natembea na nafanya kazi, lakini kwenye vitu vingine ni waga vitu vya chini ya kapeti. Unajua kuna vitu vingine wenyewe wakiviweka wazi wataviweka wazi kama studio yao. Sisi tumeanza kujua kwamba Kings wana studio, lakini tusingeweza kusema mpaka wenyewe waweke wazi. Yes, kwa management itakaa itaongea, na kama watakuwa ni hivyo pia big up sana, kwa sababu ni moja ya hatua. Unajua redio nyingine ikiongezeka pia ndio inatuletea chachu, pia watu wanapata nafasi ya kusikika na vitu vingine. Kwa mimi nawaombea kwa Mwenyezi Mungu, kama wana plan hiyo basi inshallah sisi tunaipokea.
Okay. Kwa nafasi ambayo umepata time ya kufanya kazi na Kiba, umemwona Kiba ni mtu wa hali gani labda kwa upande wako?
Very humble. Ya, yule mshikaji bwana ni mtu fulani ambaye tofauti na watu wanavyokuwa wanamfikiria. Jamaa ambaye ni mcheshi, anapokea mawazo. Yaani mimi mara kwanza nafanyia project na mshauri tufanye hivi, anapokea mawazo. Ni sio mtu ambaye no, ni kwa ukubwa, hapana. Yaani ule ukubwa wake ambao anaonyesha ukubwa kwenye kazi hayupo vile. Very humble, ni mtu ambaye anacheka na anajua anachokifanya, pia anashare na watu tofauti tofauti vitu vingine hivyo. Huo ndo ALIKIBA. Mara kwanza nilikuwa najua ni jamaa kukaa naye itakuwa ni shida. Yaani kutokana na ile vibe yake jinsi alivyo. Lakini ngoja kukaa naye hivi nikuja kumsoma ni hey, ya kwanza mimi yani siku moja tu kashajua, yani kashanikalili hivyo, ni tunapiga story ni kama mtu ambaye nimeona naye labda sasa miaka miwili. Lakini kumbe ni mtu ambaye tumeonana muda mfupi tu. Kwa hiyo ni hivyo, ALIKIBA ni mtu ambaye yuko peace, very peace sana. Yes.
Hongera sana kwa sababu MAFEELING ukiwataja maproducer ambao wamefanya magoma makubwa na makali sana 2023, jina lako haliwezi kubaki nyuma, lipo kwenye ile A-list. Lakini sasa moja ya ngoma ambayo inasumbua kwelikweli ni ya B2K na VANILLAH. Ni moja kati ya nyimbo ambazo zimefanya poa, huku pia iko on fire na ngoma zingine nyingi ambazo amezitengeneza mwaka huu. Lakini nimeona tena B2K na VANILLAH wako studio kwa mara nyingine na walikuwa na wewe hapo.
Yes.
Natamani kujua kuna jambo lingine dude tena linakuja la B2K na labda litatoka kabla ya mwaka huu au sasa hivi ni la VANILLAH sasa kaamua na yeye kupindua meza.
No, ile nyimbo kwanza mimi ndo niliwashauri tufanye project nyingine. Nimeona kwamba wana chemistry nzuri sana. Unajua ile nyimbo Lala tulifanya, lakini kwanza ALIKIBA alivyosikiaga mara moja akasema hii ni hit. Mkubwa alivyokuwa na sikio, sisi tulikuwa tunachukulia poa poa. Kwani ngoma ilivyotoka imeondoka, yani imempa nafasi B2K kubwa sana na VANILLAH. Kwa hiyo baadaye mimi nikakaa nikafikiria nikaona yes, mbona kama ana kichwa anaweza tukafanya kitu kingine. Tumeingia studio tumetengeneza bomu lingine zaidi ya ile Lala na linatoka. Yaani linatoka hivi soon kwa sababu nishamaliza na nishapeleka kwa Mr. T-Touch na wanafanya mixing anamaliza na mastering. Yes. Kwa hiyo ni bonge la ngoma na project pia ni ya B2K kamshirikisha VANILLAH vile vile, lakini atakatoke mwaka huo kwa sababu na mimi nipo kwenye timu yao ya kumanage mambo yao, kwa hiyo tuko na plan itoke mwaka huu ile nyimbo ifungie tena mwaka. Yes. Na itafanya vizuri, ni bonge la ngoma. Nitakusikilizisha tukishamaliza kufanya interview exclusive tu nitakupa.
Basi bwana MAFEELING, mimi ni kushukuru. Mimi naamini bado tuna mambo mengi sana ya kupiga story about, lakini hapo umetudokeza kwamba very soon utaitangaza ofisi yako. Kwenye issue ofisi sijui na unaweza kuzungumza na Watanzania wadokezea au inakuja utatujuza hapo baadaye.
Yes, unajua ukishakuwa mkubwa na unakuwa na wakubwa ina maana kwamba umekua. Sasa ili kuonyesha kwamba umekua lazima ujitegemee.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.